Umeniuliza kwamba je, kuwa na rais mwanamke inatoa chachu au motisha kwa sisi wanawake? Inatoa motisha kubwa, kwa sababu kama mtu ukishaanza kuona he, yani tuna rais mwanamke, nini tena kinastopisha? Kwa hiyo hiyo pia inatoa chachu kwa watu, especially sisi wanawake tunapata motivation, lakini pia tunaona role model kwamba he, mbona mwanamke rais tunaye, ni nini ambacho kinatushinda sisi? Kwa hata zile excuses na malalamiko tena yanakuwa yanapungua. Lakini pia wanawake tunatakiwa tujiamini. Tumeongelea tujiamini, lakini pia tuonyeshe, tu showcase yani uwezo wetu uko wapi. Mtu hawezi kukuchagua mahali kwenye nafasi ya uongozi au nafasi ya bodi kama hajui kwamba hata una exist. Kwa hiyo visibility nayo imetajwa hapa leo ni kitu muhimu, lakini pia investment. Yani vitu vyote hivi haviwezi kwenda hapa bila hela, bila pesa, bila mtu kusponsor. Vitu vyote vinahitajika. Kama taasisi inabidi watrain watu wafikie hayo malengo, inabidi wafanye mentorship. Kwa hiyo investment inatakiwa, kwa sababu hata research imeshaonyesha kwamba kuwa na wanawake katika nafasi ya uongozi au management ni inaleta tija katika makampuni. Sisi yetu ime launch Gender Diversity Research Report. Hii ni ripoti ambayo tunatoa kila mwaka. Huu ni mwaka wetu wa 4 ambapo tuna partner na Dar es Salaam Stock Exchange kuangalia female representation, yani ule representation ya wanawake katika nafasi za uongozi ikoje. Kwa hiyo tume launch hiyo ripoti hapa leo, lakini pia additionally tumefanya makubaliano kati ya sisi na Dar es Salaam Stock Exchange kuona kwamba tunafanyaje kuongeza changes and positive changes kuhakikisha kwamba mwanamke au nafasi ya mwanamke katika uongozi inapanda, kwa sababu tumefanya hii research sasa hivi iko katika 23%. Kwa hiyo bado hatujafikia yale malengo ambayo yanatakiwa. Mfano kama BOT wametoa kabisa order kwa financial institution, yani kama mabenki, nafasi za uongozi mwanamke lazima iwe imetimia 30%. Kwa hiyo leo ni kwamba tunafanyaje, tunakubaliana vipi, tumesikia discussion mbalimbali, changamoto ni nini, ndio lengo la kuwa hapa na leo. Na siku hii ya leo Veridian Christian University wamekuja ku announce scholarship. Hii ni kusaidia watu ambao hawawezi kuafford tuition fee, yani kulipa ada za shule kwenye program za kuwaendeleza vijana na watu wote ambao wanataka kujiendeleza. Kwa hiyo hii program leo imekuwa launch hapa kwenye hii platform yetu ya Wima, na hii program itakuwa katika nchi is 5 countries ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo tuna Tanzania, tuna Kenya, tuna Nigeria, Ghana, Ethiopia. Kwa hiyo tumependa Watanzania wote washiriki kuja kutafuta hii nafasi. Sio kila siku mtu anaweza kukugharamia elimu yako ya bachelor ya miaka 4 au masters ya miaka 4 au hata pia doctorate. Kwa hiyo tuna program mbalimbali ambazo unaweza ukatembelea website yetu ya Veridian Christian University ukaiona.
Emmanuel Nyalali ni afisa mkuu wa biashara wa soko la hisa la Dar es Salaam. Sisi ushirika wetu na Wima ilikuwa ni katika kutoa hii tathmini ya ripoti ya uwiano wa kijinsia katika uongozi wa yale makampuni ambao yameorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, kwa maana ya uwiano wa kijinsia katika board na vile vile katika upande wa management ya juu ya yale makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Hii ni kwetu sisi kama soko la hisa ni mojawapo ya ajenda muhimu sana ya kuwa na maendeleo endelevu, sustainable development ya makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Mojawapo ya kigezo kikubwa cha kampuni kuwa na maendeleo endelevu ni kuwa na uwiano sawa wa kijinsia, kwa maana kwamba wanawake na wanaume katika ngazi ya bodi na katika ngazi ya juu ya management. Sasa sisi kama soko la hisa, kwa sababu hii ni ajenda muhimu, ndio maana leo tumeungana na Wima na tunakubaliana vile vile kwamba kwenda mbele tutaendelea kushirikiana ili kuweza kuboresha zaidi uwiano wa kijinsia kwenye uongozi wa makampuni ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.